Ah! Nakuja kukuchomoa huko huko. Toka, njoo. Wewe fala. Wewe nishakuona mimi. Toka hapo. Njoo, njoo, njoo. Wewe. Njoo huku. Nimeshakuona hivyo. Nikija kukuchomoa mimi mwenyewe huko, patachimbika hapo. Njoo. Njoo bana. Nifanye mpole, mnyenyekevu. Vipi? Sio unaangalia kwa aibu aibu vipi? Inua uso. Inua uso. Tuangaliane. Wewe si nikwambia inua uso. Wewe kwanza kamwambia yule mbavu mwenzio yule. Mambo yenu yote yako hapa. Mnayafanya yote. Kama mngeweza kwa siri, hamna cha siri hapo. Tabia yako ni ya mwenzio. Tena iwe leo marufuku au marufuku. Msifanye kama wapumbavu. Ninyi ndio mmesoma sana nyie. Kusoma kasoma nyani bwana. Mpaka hapa michubuka hapa. Bali tumboni kwa mama ambapo huwezi kurudi tena. Sio maana. Mliofanya sio maana. Ile mliofanya nyinyi ndio ya maana. Sitakuuliza. Wewe nyinyi. Sasa nakwambia hivi. Nakupa ujumbe, mpelekee yule mpumbavu mwenzio, mwambie bwana tushabainika. Mambo yote yashakuwa hadharani. Inua uso huo. Mimi naongea na nani hapa? Nyinyi ole wenu. Mrudie tena. Kichwa chako hiki kitakuwa halali yangu. Pumbavu, nenda huko. Nenda. Nitakukata kibao mimi. Nenda huko. Nikwambie nenda. Nitakukata kibao mimi wewe. Siangalie. Mpe sangwe mwenzio. Si nikwambie nenda. Babu. Wewe chunga sana. Nyama wewe. Utaunda wewe.
Sasa kama wewe mwanaume kweli, mbona mimi nikija nje unakuwa hujioneshi? Mimi sikuogopi wewe. Yaani mtu akitoka nje unakuwa unatetema, unazingua wewe. Yaani kunifanya mimi nisilale kwa amani kisa wewe. Mimi sikuogopi bwana. Yaani hakuna mtu yoyote anayekuogopa. Na kama wewe kweli hauogopi, jioneshe basi. Yaani mtu unatufanya sisi tunaishi bila amani tu, bila raha tu. Kila siku usiku inakaa vishindo. Wewe umekuwa nani kwani?
Si ndio hivyo yani. Yaani hivyo ndio ilivyokawa huko usiku.
Ana atakuwa mkubwa. Sasa huyo alikuwa ni mwanga au alikuwa ni nani huyo?
Yaani kama alikuwa mwanga basi alikawa anajifunza. Maana kwa kile kishindo kilivyolia, pale nilipotoka nje tu sijanikuta wala nini.
Wewe uvotoka za kwa wewe hujamuona, lakini yeye alikuwa anakuona kwa sababu ya midawa yake hiyo alopaka.
Kama unajua nini? Yaani wewe huo usingizi wako. Ipo siku watoto watakuja kukubeba waende kutupa baharini huko. Yaani ndio vishindo vyote vilivyokaa vinalia usiku. Lakini wewe bado umelala tu unageuza upande wa pili.
Nilichoka jana mwenzio, ila mume wangu, swala hili bwana si la kufumbia mdomo wala sio la kufumbulia macho swala hili. Nenda ukawaeleze wazazi wako, wao wanaweza wakatusaidia ushauri ama wakatusaidia kitu chochote kile.
Basi poa, nakuelewa.
Sasa usikawie uko chooni, maana ukiingia chooni.
Wazazi wako ushawaambia?
Yaani kiukweli nisikuongopee. Sijakaa na mtu yoyote yule. Yaani wewe ndo wa kwanza kuja kukwambia.
Aha. Sasa nikwambie kitu. Mambo kama haya ya mara hizi mara mbili inaweza kuwa ya ushirikina au inaweza kusababisha mambo ya kiukoo. Kwa hiyo cha kwanza kaongee na wazazi wako kwanza. Watakachokwambia lolote lile, kama watakubali ndio niambie, wakikataa ndio niambie, kusudi tujue wapi tuanzie.
Basi mimi ninakuelewa mzee wangu yani. Yaani katika watu ambao mimi nawaamini na kuwategemea. Yaani wewe ndo mtu wa kwanza. Yaani mimi nakuaminia sana mtu wangu yani.
Umeelewa? Pana faraja tu, uwe na amani.
Au si? Yaani ndo maana nikipata tatizo mtu wa kwanza kuja kwako.
Sawa sawa
Kwa sababu wewe si ndo askari wangu bwana.
sawa sawa.
Yaani nakuwa naenda vile kama kitoka naenda. Alafu nageuka vile. Mimi nakuaminia mzee wetu.
Kishusha kashusha moja kwa moja
Anapenda mteremko. Basi poa.
kama mboga bamia.
Yaani baba, hilo ndo tatizo ambalo lilikuwa nikuta mimi mwanao yani. Yaani mpaka naogopa. Ndio maana ninaida hapa kwako.
Unajua jambo lafanya subira. Pengine alikuwa mwanga anajifunza huyo. Si unajua mwanga anajifunza. Tufanye subira kwanza.
Mimi huwezi akawa mwanga baba. Yaani kama angelikuwa mwanga, yaani asingerudi tena kwa mara ya pili. Kwa sababu mimi mara ya kwanza pale nilipokaa ameida pale, mimi nilikawa nimetoka nje kwenda kuangalia huko kuna nini. Sasa cha ajabu pale nilipokaa nimerudi ndani nikasikia tena. Hilo ndo tatizo.
Mwanangu, kama alikuwa mwanga, ulivyotoka nje hujamuona na ulivyoingia ndani asingerudi tena. Mimi nahisi sio mwanga huyo.
Labda unajua pengine huyu pia labda ni mwizi huyu anajifundisha, lakini nasema hivi huyu tutamnasa tu. Lazima tutamkamata. Kwa vyote vile.
Sikiza nikwambie mwanangu, mimi hayo hainiingii kabisa kwenye akili yangu. Kama alikuwa mwizi, alikuwa sijui mwanga, mimi hayo siyajui. Haya, utamnasa vipi?
Sasa mke wewe unatakaje? Unatakaje wewe nakuuliza? Nasema hivi tufanye subira kama nikwambia. Mimi najua nitamnasa tu ule.
Wewe ulisema utamnasa. Utamnasaje? Sina kuuliza utamnasaje?
Sasa mpaka sasa mimi sijaelewa yani tunafanya nini.
Cha kufanya nimesema niachie mimi. Muwe na subira. Kwa mtu atuelewani, kwani uko na imani potofu, kwani uko na imani mbovu?
Sasa nikuachie wewe utakachokifanya nini?
Mimi ndo mwenye nyumba, mimi ndo baba, najua nitakufanya kitu gani. Wewe haikuhusu. Sio mambo shikile kitu gani hapa? La. Kwa nini uelewe lakini?
Hata kama mwenye nyumba ndio inabidi hivyo ulifuatilie.
Alafu na wewe. Yaani wewe ulikokuwa hapa sasa toka na kwenda kwa pale male bibi yako sio Ida, kuna Ida. Mimi siku unanichanganya yani. Alafu ya mambo mwanangu kuwa na subira. Usime mambo ushirikina. Ya nini? Tuwe na imani jamani. Ah.
Katoka nyumba ile kenda nyumba ile kalala. Katoka nyumba ile kenda nyumba ile kalala. Katoka nyumba ile kenda nyumba ile kalala. Kanyumba ile kenda nyumba ile kalala. Kanyumba ile kenda nyumba ile kalala. Katoka nyumba ile kenda nyumba ile. Akatoka nyumba ile kenda nyumba ile kalala. Katoka nyumba ile kenda nyumba ile kalala.
Bora endelea kuimba mke wangu. Katoka nyumba ile, katoka nyumba ile, kalala, nyumba ile, kenda nyumba. Sasa mke wangu leo umenifurahisha na nyimbo za nyumbani umekumbuka. Sasa nafikia mbona jamaa zaenda kwa sasa, eh? Mzala kwa yaani nachokifanya mke wangu umekumbuka nyumbani. Katoka nyumba ile, kaenda nyumba ile kalala.
Bwana usinipigie kelele, sikiliza. Yaani mume wangu umezurura huko huko ulikozurura huko. Kwa hiyo sasa hivi ndio umeachiwa na nyumbani.
Sasa mke wangu, kama ndio unazungumza
Neno gani kwani uongo?
hivi
Nakuuliza maneno gani kwani uongo?
hivi mama Chuma, hivi utakuwa lini mke wangu? Unaomba kitu cha zamani kitu sasa hivi ushakuwa mke wangu. Eh?
Sikiliza nikwambie. Tena nisikilize kwa makini. Nimekuona kwa macho yangu mimi mwenyewe pale gengeni. Umesimama yule msichana.
Sasa ina maana mke wangu wewe ni msichana umjui.
Namjua.
Sasa tatizo liko wapi?
Mume wangu. Kwani unajisikia aibu? Nakuuliza hivi, unajisikia aibu?
Sasa aibu kwani kitu gani? Hebu kutana kitu nini? Kwa naomba msaada nimemsaidia. Tatizo liko wapi? Na nimekosea mke wangu, naomba unisamehe katika hili. Naomba nisamehe mke wangu kama pale kosa unalifanya.
Mume wangu. Unatia aibu. Hebu tizama wanapoheshimika. Tizama kwanza watu wanavyokuheshimu. Kwani hujiheshimu? Kwani hujiheshimu?
Mke wangu naomba ngoja mke wangu mama Chuma, mama Chuma.
Nakuuliza kwani hujiheshimu lakini unashindwa kujiheshimu.
Mama Chuma, naomba nisikilize. Mama Chuma. Mimi nakupenda mke wangu. Mama Chuma nakupenda. Naomba nisikilize kwanza. Mama Chuma. Sikiliza, sikiliza mke wangu. Kuna haja mke wangu, mimi nakupenda.
Acha! Yaani hiyo. Na aibu hii.
Mama Chuma.
Kwa hiyo unanipenda.
Nakupenda mke wangu, nakupenda mke wangu.
Unanipenda usinitafutia mtu.
Yule sio mpenzi wangu.
Namsahau Ima.
Lakini sio mpenzi wangu mimi yule pale nyingine kanaomba msaada, nakupa sio mpenzi. Naomba unielewe Mama Chuma. Nakupenda mke wangu, nakupenda sana mke wangu. Hizo
Usishike. Ni aibu mimi.
basi naomba nisamehe mke wangu. Nisamehe mke wangu. Nisamehe mke wangu. Basi unajua. Basi mama Chuma, mama Chuma, basi mama Chuma. Mama Chuma, mama Chuma, usilie basi mke wangu, basi. Basi nakupenda mke wangu, basi. Nisamehe mke wangu, sio rejea tena ile kosa. Nisamehe mke wangu. Eh?
Kujiheshimu.
Najiheshimu sana.
Jiheshimu, sisi watu wazima mume wangu.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Basi, basi, basi. Basi mimi nakupenda. Basi.
Mume wangu nakupenda lakini usirudie.
Sirudii tena. Sirudii tena. Mimi pia nakupenda. Yaani kama bahati mbaya tu.
Nini
Tulikuwa tunazungumza tu mama.
unazungumza naye?
Ndio.
Kwa hiyo mlikaa tu pale wawili mnazungumza.
Ndio. Mazungumzo tu mama.
Mazungumzo. Si ungezungumza na mimi mkeo? Kwa hiyo mpaka uzungumze na mume wa mtu, sio? Nakwambia hivi. Ukome tena ukome kutembea na mume wa mtu. Mume wa mtu sumu, umesikia eh? Nisikusikie tena siku nyingine unakaa, nisikuone unakaa na mume wangu. Umesikia? Ukome tena ukome kama ulipokoma za mume wako mshenzi kubwa wewe.
Twende tukale chakula tayari. Twende na. Ha. Mume wangu. Sasa chakula kachukua nani tena?
Acha masiara bwana.
Niache masiara vipi? Chakula kachukua nani? Mimi nimeweka hapa nikaja ndani nikuite. Umeona madhara sasa kung'ang'ania kupenda kula nje. Nimeweka chakula sikikuti. Eh?
Kwa nini mara ya kwanza sisi kulala hapa nje?
Sawa, sio mara kwanza lakini haya tena maajabu mume wangu. La kishindo halijaisha linatokea habari za kubebewa chakula. Kwa hiyo hatuli sisi tunahesabu mabati usiku mrefu.
Yaani mimi yaani hapa yaani mimi laiti kama ungelijua mimi nilivyokaa na yaani nina njaa sikuelewa, yaani hata usimu.
Haya tena makubwa.
Yaani ushaharibu siku yote.
Tena makubwa yalopitiliza. Ya kishindo hayajaisha yanakuja haya mengine.
Yaani umeharibu kila kitu.
Nimeharibu vipi sasa na wewe? Nimeharibu vipi? Hapa kukunja virago na kwenda kulala. Chakula kijulikani kilipokwenda. Usiku uko kwa mrefu kwa sababu mabati tu hapa. Na maji yenyewe sielewi.
Meka ndo mpenzi wangu. Au vipi? Bibi kabisa naongea na wewe mpenzi.
Hebu usinishike huko.
Alafu unapenda masiala eh? Eh? Yaani utani kwa sababu babu yako unalea basi akili mtoto masiala ndio wakati watu utani, acha mambo bwana.
Ina maana wewe umemwambia mke wako kama mimi na mahusiano na wewe, si ndio?
Mke wangu? Mimi?
Ndio.
Mimi?
Ndio.
Alafu wewe yani wewe Kalunde unapenda sana utani utani. Unajua masuala mengine hayana maana. Yaani mimi hasa mguu mosi mguu mbili nimwambie mama Chuma kwa moja mbili tatu. Kwa lipi? Naanzaje? Kwa upenzi gani mpaka nimwambie yeye? Wakati mimi nakupenda hapa. Eh, basi nimerogwa.
Yaani mimi naenda bombani na ndoo yangu naenda kuchota maji bombani.
Eh.
Nakutana njiani eti wewe Kalunde. Naenda namsikiliza amenichamba, amenichamba, kanipiga kibao na ndoo ya maji juu kweli. Sikutaki, sikutaki we mzee.
Sasa nisikiliza Kalunde. Naomba usinihukumu kwa kosa ambalo usilijua usilifanya. Eh? Visa kama kufanyia mpaka unikate mimi. Mimi sijamwambia mpenzi wangu. Siwezi kumwambia hicho kitu. Kwa nini nikwambie na wakati nakupenda? Nimwambie iliweje? Eh? Au labda
Hawezi ingia toka zako mzee.
sidhani, lakini nakupenda kusema kweli Kalunde. Wewe ndio mtu wangu, wewe ndio unanyonga mkajaini. Wewe alhabibi, nakupenda nafsi yangu. Nakupenda kuliko hata yule. Yaani yule, yani hasa yule kwangu hayupo. Hapa hayupo, lakini mimi akili yangu wote hii iko kwako. Nakupenda Kalunde alhabibi. Kweli nakwambia wewe ndio nyongo mkalieni. Wewe ndio maradhi yangu, wewe ndio dawa yangu, wewe ndio usingizi wangu.
Sasa naomba unisikilize.
Mimi nakusikiliza mpenzi wangu. Yaani niko chini yako, yaani unachosema mimi nakusikiliza. Ni tayari yani utakao nitafanya mpenzi. Nakupenda habibi.
Nataka nikuambie kitu kimoja.
Ah, nakusikiliza.
La kwanza, nataka tubadilishe makazi ya kukutana hapa. Haya makazi haya ya kukutana kutana hapa mimi siyataki. Nataka tubadilishe. Tukutane sehemu nyingine.
Hela kwanza. Jambo la pili.
La pili.
Ah, sitaki. Kalunde mbona ongea.
Baada ya nyama nusu nataka hiyo.
Yaani mimi nitatekeleza kama unavyotaka yani. Kwa sababu
Ila bibi nikumwagia ndoo ya maji.
Oga oga.
Afadhali ndugu yangu.
Mimi nashukuru pia kwa nani. Asalamu alaykum.
Sina haja ya mkono wako. Sina haja ya mkono wako kabisa. Hivi ndugu yangu, mimi nataka nikuulize. Miaka miwili yote kimya kimya kabisa, hata kuja kuongeza nguvu. Kwa nini? Kwa nini?
Sasa sisi ndugu yangu, naomba unisikilize kwa makini. Mimi nishaharibikiwa na nishapotea tayari, na nimesahau masharti, nimekosea. Naomba ndugu yangu unisaidie. Wewe kwa sababu umetengeneza, unajua utafanyaje mpaka mambo ya mazuri, nisaidie ndugu yangu.
Nikusaidie nini wakati mimi mwenyewe natishwa amani ya kuuawa?
Sasa wewe ndugu yangu Msisili, wewe mtu atakutishia kuwa wewe. Watu wadogo wakutishia wewe. Ni mwenyewe nakuogopa, atakuwa kwa kisu, kwa panga au kwa uchawi. Wakati mwenyewe unatengeneza uchawi. Hawa maana para para hawana lolote.
Ndio unaposema namna hiyo. Unafanya uzembe wako kusudi mimi mpaka unanifikisha mahala hapa nilipo sasa hivi. Sababisha madhara makubwa sana kwa uzembe wako. Sana. Alafu leo hapo unaniogopea. Oh, sijui nisaidie. Nikusaidie nini wewe?
Sasa mimi tunafanyaje katika hili? Unanisaidiaje? Maneno mengi unanisaidiaje?
Sina cha kukusaidia. Nikusaidie nini? Nikusaidie nini? Kipi cha kukusaidia?
Sasa
Hakuna cha rafiki. Sikiliza bwana. Wewe usinione kisomo. Wewe lako utajua mwenyewe. Nikusaidie nini?
sisi wewe ndio tegemeo langu, nakutegemea wewe ndugu yangu katika mambo yote unajua. Nimekuja kwako umenisaidia. Sasa nimesahau masharti ndugu yangu. Sina nirekebishie ndugu yangu, mambo nyumbani yasharibika, mambo mabaya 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 nakwambia. Yaani tulale tu yani ovyo. Choni ndugu yangu, nisaidie ndugu yangu, nisaidie. Nakuomba.
Umefanya uzembe mwenyewe, sasa unataka msaada kwangu. Mimi sina cha kukusaidia. Lako.
Sasa nitaka.
Anasema lako.
Sasa ndugu yangu ndo Msisili, Msisili.
Wacha bwana, acha, niache. Niache.
Msisili, Msisili.
Niache.
Chuma. Chuma. Pole sana mwanangu. Tena pole sana sana. Chuma. Au ameamua kulipiza kisasi kwa staili?
Yaani mama ukawa unasema hivyo yani unakaa unakosea yani. Mimi sijawahi kumfanyia mtu yoyote yule kitu kibaya. Sasa wewe unakaa unasema mtu alipiza kisasi, alipiza kisasi kwa kipi ambacho mimi nimekitenda?
Hamna, labda kuna mtu yote hivi umemkosea, umemkwaza.
Mimi sijawahi kufanya kitu chochote kile kibaya. Yaani nakwambia tangu nimezaliwa sijawahi kumfanyia mtu yoyote kitu kibaya.
Kwa nini kila siku matatizo yanawakuta nyinyi?
Mimi mwenyewe sielewi yani. Yaani hapa nilipo nakuwa na msongo wa mawazo yani. Yaani hapa nilipokaa nakuwa sielewi. Hivi ninavyokuambia mke wangu mwenyewe anataka kuondoka kutokana na vitimbwi na vituko vinavyofanyika pale nyumbani.
Yeye tu. Kwa staili hii hata mimi ningeondoka nisingekaa.
Chuma mwanangu. Yaani usione nimekaa kimya, labda siwasikilizi au nimedharau. Hapana. Ni wasikie yote, tuko pamoja kusema kweli. Mwanzo mwisho mimi na nyinyi mia mia. Yaani lenu langu langu langu. Tuko pamoja wote.
Sawa mume wangu, kama tuko pamoja. Jitahidi, yeye ana tatizo rekebishe kabisa, asitokee tena.
Kwa nini unachungulia kwa mimi?
Mume wangu wewe ndio kila siku ukiambiwa hivyo hivyo unajifanya mkali.
Afu wewe nishakwambia umesikia wewe?
Sasa unataka kunipigia nini?
Unafanya kile kitu, mimi unajua kile unajua kitu gani hapa?
Sasa mimi nilolisema hapa baya hili. Chuma, unamuona babako matatizo yake. Kwani nilichomwambia hapa mimi kibaya hichi? Mpaka anafoka hivi.
Yaani nyinyi baada mngekaa na kunifariji mimi ili hadi niwe vizuri. Yaani nyinyi ndio mnakaa mnazidi kunifanya mimi nazidi kuongezeka mawazo tu.
Wewe unasema tu Husna. Na hali ngumu ya kimaisha mwenzio wewe. Yaani tangia Zoro alivyokufa na hali ngumu. Unajua hali ngumu?
Kalunde unajiendekeza shoga yangu. Eh? Tena unajiendekeza mpaka basi. Yaani kwa hayo unayoongea hapo, kwa jinsi ninavyokuona msichana mdogo kama wewe. Eti mimi nina hali ngumu ya kimaisha. Sisi tunaishi vipi? Hutuoni? Eh? Sisi tunaishi vipi? Tatizo umeng'ang'ania. Umemng'ang'ania ule mzee, umemng'ang'ania kama ruba. Eh? Anakwenda mzee upo. Anakurudi mzee upo. Sasa ili iweje kwanza nakuuliza? Umri uliokuwa nao kutafuta mvana mdogo mdogo, mvana anayekufaa. Ukitembea naye tena unaonekana kabisa mimi natembea na mvana. Sasa mzee atakusaidia nini wewe?
Husna rafiki yangu, yule mzee ananijali, ananisaidia, ananivalisha, ananipeleka saluni, nakula anachotaka Husna. Nihangaike nini hawa vijana wa suruali humu? Mwisho wa siku wanipe ugonjwa wa moyo nife siku si zangu. Kwa nini? Mimi nimeridhika Husna.
Haya shoga yangu. Mimi nilikuja hapa sio kusema kutaka ugomvi mimi na wewe tugombane, hapana. Huo ni ushauri tu wa bure. Kwa sababu jinsi ninavyokuona wewe Kalunde, msichana mdogo, sio kuchukua baba kama yule. Eh? Hivi mzee kama yule alokaa na mvi mpaka humu pwani zimetokezea kabisa mvi zinaonekana. Ukang'ania eti mimi nampenda, ananilisha, ananivisha Kalunde. Ah, nishakumbuka. Mimi nahisi Zoro alivyokufa amekuachia ulisi baba yake.
Kanilisisha kaniachia baba yake. Na mimi baba yake ndio nyongo mkali aini wangu usingizi wangu.
Acha bwana.
Wallahi nampenda.
Eh? Unanichefua ukiongea hivyo. Eh.
Yaani hapa nilikaa natoka kwako. Yaani kiukweli siwezi kabisa kuishi bila wewe. Yaani moyo wangu wote unakaa una amani kila wakati. Moyo wangu yani unakuwa unakuwaza wewe tu. Mimi ninakufuata, naomba turudi nyumbani.
Kukupenda mimi pia nakupenda tu. Lakini nimeshakwambia hivi, mimi naupenda uhai wangu. Nitafutie hili swala ufumbuzi, mimi nitaweza kurudi nyumbani. Lakini la hivyo mwenzangu, mimi nimeamua nikae pembeni. Na nimeshakwambia zungumza na wazazi wako kuhusu swala hili, lakini naona haulitilii maanani. Mimi nifanye nini? Bado mimi najipenda nakupenda, nikaona nisogee pembeni mpaka swala hili tutakapolipatia ufumbuzi.
Mimi labda nikuulize swali moja.
Niulize.
Wakati mimi na wewe tunaoana, wewe si ulisema utanipenda mimi kwenye shida na raha?
Ndiyo.
Sasa mbona kwenye shida wewe unanikimbia mimi? Hali ya kuwa wewe ndio uliahidi kwa mdomo wako kwamba utanipenda mimi nyakati zote.
Mimi mbona bado nakupenda. Tena nakupenda kutoka moyoni, yaani najua fika unanipenda. Lakini mume wangu kila siku hichi kishindo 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 kishindo. Na upenda uhai wangu mume wangu.
Hilo sio tatizo. Yaani hilo sio tatizo la wewe kunifanya uondoke nyumbani. Kwa sababu mimi na wewe tulikubaliana tutapendana kwenye shida na raha. Yaani leo hii wewe uniache mimi kisa kishindo. Yaani hata wewe mwenyewe inakuingia akilini kweli.
Cha msingi na cha sekondari mume wangu, ile swala lifanyia ufumbuzi, mimi nitarudi zangu. Kwa sababu nikiendelea kukaa pale nyumbani, wewe hili jambo hutolifanyia wepesi. Bora nikikaa mbali mie, wewe utalifanyia haraka haraka ili mimi niweze kurudi mbele ya macho yako.
Wewe unaniongopea tu. Yaani wewe kama ungekuwa unanipenda usingeondoka nyumbani na kuniacha mimi peke yangu. Wewe labda nikuulize swali lingine. Kwa hiyo wewe uko ulipokaa, endapo ukasikia mimi ninakufa, utalia utacheka?
Mimi nitalia.
Kwa nini ulia aliyakuwa wewe umeniacha mimi nyumbani peke yangu?
Sasa mimi nikiwepo pale hutalifanyia wewe wepesi, bora mimi niondoke. Kama hivi tuko wote kila siku kishindo kishindo nyumbani. Ufumbuzi sipati. Mimi Mimi naupenda uhai wangu. Kama na wewe unapenda uhai wako, lifanyie ufumbuzi swala hilo.
Basi sawa, mimi nakuelewa, lakini jua kitu kimoja, mimi naondoka. Ila jua unaumiza sana moyo wangu.
Pole mume wangu, pole.
Yaani mimi siwezi kabisa kuwa mbali na wewe yani. Yaani moyo wote hapa bulabula, yaani moyo wote unaenda mbio kila wakati.
Pole mpenzi wangu. Mimi pia moyo unaniuma sana, lakini ndio hivyo, sina jinsi ya kufanya hilo swala sina nirudi zangu nyumbani. Ah, kwa hiyo.
Kwa hiyo ndo unaniacha kweli?
Watuma mke wangu mimi nakupenda sana. Hata kikaa kizunguka huko nafikiria tu mke wangu jamani, mama Chuma wangu. Sisi nafanya nini sisi?
Sasa hiyo mapenzi ya kikubwa kubwa.
Lazima nikupende mke wangu.
Karibu kaka.
Yaani mimi sina hata hamu ya kukaa.
Kwa nini baba?
Kiukweli mimi ninachoshwa. Yaani ninachoshwa kabisa na haya matatizo ambayo yananisibu mimi. Na haiwezekani hata siku moja vitu vitokee bila chanzo. Yaani lazima kutakuwa na chanzo tu. Na nyinyi mtakuwa mnajua tu chanzo chenyewe. Kwa nini kila siku matatizo yanitokee mimi tu?
Chuma mwanangu. Sasa mbona unakuwa na wasiwasi?
Tatizo sio kuwa na wasiwasi. Sasa kama nyinyi mnajifanya mjui, mimi nitajua nini nitafanya. Alafu nisimsikie mtu sasa anakuja kuongea kitu hapa.
Sasa mwanangu Chuma anataka kuchukua uamuzi gani tena?
Mimi mwenyewe nitajua.
Chuma, Chuma mwanangu, Chuma. Unaona sasa?
Nimeona kuhusu nini?
Matatizo yote umeyataka wewe.
Sasa mimi nimefanyaje?
Umefanyaje hujui? Matatizo yanatokea chungu mzima mwanangu, hutaki kumsaidia. Kwa nini? Sina kuuliza wewe. Nakwambia hivi. Na nisikilize. Sijui utakuja kunibebea mbeleko gani mwanangu akipata matatizo.
Nakusikiliza.
Umesikia hivyo? Maana kila kitu ninachokwambia hauelewi.
Sasa hapo chini sikusikii mpaka unyanyuke au? Sasa mimi bado sio mwanangu. Mimi sio mwanangu.
Yaani mguu unaona hapa yani. Yaani nilikaa nakuja kwako yani.
Kulikoni tena?
Yaani kule ninaenda kuongea nao. Lakini hakuna hata mmoja ambaye amekubali kwamba huko katika familia yake kuna matatizo, hakuna yani.
Yaani wanafanya waelewe chochote.
Yaani kila mtu anasema hajui hivyo.
Wale wanajua. Na kama hajui labda mmoja. Lakini mmoja wapo lazima ajue. Hili jambo niachie mimi. Nitaenda nalo taratibu, mdogo mdogo mpaka nitabaini.
Lakini mimi kuna kitu kimoja kinakaa kinanitia shaka sana.
Hapo.
Na siku moja mimi nilikaa nimekaa na baba pale. Nikamwambia kama vipi basi twende kwa mganga.
Alikubali, alikataa.
Lakini yeye kakataa, tena kataa kata yani kakataa.
Hapo ndo palipojificha hapo. Hapo ndo palipojificha. Ndio maana nakushauri. Hili swala madamu umelileta kwangu, mimi nitalifanyia utafiti wa kina. Mdogo mdogo. Nikishindwa mimi, nakwambia sasa mwanangu, fanya hata kunifanya.
Yaani mimi nakutegemea sana yani.
Unaona?
Yaani hakuna msaada mwingine wowote ninaotegemea zaidi yako yani.
Ndio kwa maana nakwambiaje? Kuna kitu hapo kimejificha. Kwa nini wakatae?
Hilo ndo tatizo. Yaani mimi mwenyewe hapa najiuliza maswali.
Kwa nini wakatae? Kuna kitu. Na hicho kitu kitafahamika tu.
Mimi naomba unisaidie. Yaani nitakushukuru kweli.
Sikusaidii, mimi nafanya kama kazi yangu, wewe mwanangu. Nikusaidie vipi?
Basi mimi nakushukuru.
Hilo limetukuta wote, wewe na mimi. Hapo sasa nginja nginja hapo tunapelekana. Na nikibaini. Sijui.
Yaani wewe unanipa moyo kweli. Yaani muda wote mimi nakaa na msongo wa mawazo yani. Yaani nakaa sijielewi.
Sasa nikwambie kitu. Kuanzia sasa hivi relax.
Yaani mimi nitakushukuru kweli.
Yaani wewe kuanzia sasa hivi ni kwa burudani. Yaani kama umepotezea.
Ah, niambie shida yako. Sema shida yako, usitaki hadithi hapo.
Kuhusu swala la mwanao unalichukulia.
Mwanangu mimi. Sasa swala mwanangu mimi wewe nakuhusu nini? Wewe sasa umekuwa ni afisa vizazi na vifo? Eh? Wewe afisa mtendaji. Nakuuliza wewe hapo.
Mimi siwezi nikaona mzee mwenzangu napotea nikuache hivi. Ndio kumtupa makavu.
Ulikuwa unapotea wapi uliponiona?
Wewe mwanao kutoka amepotea mpaka leo hii uhangaiki, umetulia. Wewe vipi?
Majani. Naomba unisikize vizuri. Nisikie kwa makini. Ni maneno yako hiyo hiyo kama umesikia kwa wale wenzio kilabuni usiletee mimi.
Kama kwamba unasikia harufu ya ndaza hiyo ya jana.
Yaani wewe ukosa kunywa pombe wewe. Vilabu vinafungwa hivi. Wewe ndio testa kila siku. Hapo hapo tutako na sasa mimi ondoka.
Ifunge kwa nini?
Nimesema ondoka.
Itakuwa gereza hiyo.
Nasema hivi ondoka nikwambie.
Vipi?
Ondoka ondoka.
Ukweli kusema bwana.
Unaondoka na kuondoka ondoka.
Ukweli kusema.
Zako.
Sawa bwana.
Toka zako kwa sababu nakuhusu wewe.
Kana ubwege wako. Wewe funga usifunge, kana ubwege wako.
Wewe kwa nakuhusu kitu gani? Wewe kutoka familia yako, kutoka familia yako mimi kwa kuhusu.
Huko usisikie wewe.
Sasa mimi kiziwi mimi hapa.
Wewe mwanga.
Mimi sasa kama mwanga ndio kama mwanga wewe mchawi, mlevi mkubwa wewe. Cha pombe testa, toka hapa.
Wewe ndio kukubali mwanao apate shida vile, wewe mwanga.
Mwanangu anakuhusu wewe.
Una lolote.
Machuma yo. Sasa mke wangu mpaka sasa unaosha vyombo eh. Hiyo shanya utakunywa saa ngapi mwanamke?
Namaliza kuosha vyombo, mimi naenda kupika chai kwa jiko la China, kwani inachelewa?
Ah. Umezidi uvivu bwana wewe. Saa 4 bado chai tuchaka mtoto.
Chuma. Baba Chuma, ana matatizo gani?
Shangaa alikisalimia akaingia tu ndani moja kwa moja si vipi yani.
Sijui ana matatizo gani.
Sielewi. Au kakero alipotoka.
Sijui, sio kawaida yake.
Yaani hapa mimi bwana ndo nishafika yani. Yaani nishafika na siondoki. Yaani ndo nawaambia hivyo. Yaani haiwezekani kila siku inakawa vitimbwi tu, matatizo ndo yanazidi kule. Yaani kama kufa basi tufe wote humu humu. Lakini mimi kule sirudi. Yaani ndo nawaambia hivyo. Sababu kila siku mimi nawaambia mnashindwa kunielewa. Sasa tufe wote hapa hapa.
Chuma mwanangu, karibu sana sana, hapa ndio nyumbani kwako. Mtu yote anapomkuta matatizo huko nje anakimbilia nyumbani kwake. Kwa hiyo karibu sana mwanangu. Njoo hapa tukae, kama kufa tufe wote. Langu mimi ndo lako wewe na lako wewe ndo langu mimi. Au la baba yako ndo lako na lako la baba yako. Au vipi mume wangu? Baba Chuma, nakuuliza.
Ndio hivyo hivyo. Tuko sasa tupo pamoja wote. Hivyo hivyo kama ulivyoongea.
Kwa babangu sina wasiwasi. Sikia baba.
Basi.
Sio mtoto. Naomba unielewe.
Yaani mimi kama nilivyokuambia, yaani mimi siendi kokote.
Chuma. Chuma nasema chuma. Usibishana mimi chuma, unasikia nakwambia chuma.
Mimi siendi kokote.
Nasema chuma. Nasema hivi, hebu nakusikiza. Hivi chuma kuna unielewi?
Mimi ninakuelewa, lakini mimi naomba nikuulize swali na wewe.
Swali gani hapa nasema hivi?
Kwani mimi nani wako?
Wewe mna mwanangu lakini hapo ushaondoka.
Sasa kama mimi ni mwanao, nina haki ya kukaa humu.
Nasema hivi mimi nishakutoa hapa uondoke, usiondoke na maisha yako hapa.
Sasa mimi niondoke niende wapi?
Bado sio shamba hapo wewe.
Mimi siwezi kuondoka.
Si usiku hapo wewe kwa kisa chuma ina nani?
Mimi siwezi kuondoka.
Nasema hivi chuma hapo utaondoka.
Mimi siwezi.
Nishakwambia chuma hapo utaondoka. Wewe una maisha yako shamba hapa.
Yaani mimi mwenyewe pana nihusu hapa kwa sababu wewe mimi ni baba yangu. Mimi siwezi kuondoka.
Hata kama hapo usiondoke na maisha yako. Hapo nasema chuma utaondoka. Nini?
Nimesema hapa aondoke.
Nini kutoka?
Aendi kokote. Kama mimi hapa nilibeba maji, nikakusanya kwa matofali hapa mtoto aondoki.
Tunabishana. Nasema ataondoka.
Aendi.
Kwa tunabishana.
Nakubali tubishana lakini mimi hapa yeye aondoki na mtoto aondoki, kama vipi nipige? Na uniue hapa.
Sina la kupiga. Nasema hivi sina la kupiga. Lakini nakwambia hivi, wewe bisha kutoka kuendelea.
Mimi wewe unitishi chochote.
Wewe bisha ndio.
Mimi unitishi chochote.
Sawa, lakini tutaona nakwambia.
Na mimi utaona, na mimi utaona.
Tutakuwa tutaona.
Wewe mwanaume vipi?
Tutaona nakwambia. Hivyo ndio nasikia.
Eti naondoka hapa aendi kokote.
Na wewe chuma ataondoka. Chuma hapa ataondoka.
Na hapa.
Mimi ndio bado nasema chuma lazima aondoke.
Na mimi mama vile vile.
Kwa tunabishana, tunabishana.
Mimi mama.
Na kwa tunabishana.
Haendi kokote.
Sasa subiri uone. Nasema subiri uone.
Nakubaje na mimi na nakaa na subiri nikiona unifanyi chochote.
Sawa. Ndio, subiri uone. Naomba mimi beta kwa beta.
Unachofanya lakini hapa ondoki mtu.
Utaona mwisho wake. Kama mimi ndio baba chuma, wewe ndio baba chuma.
Na mimi kama mama chuma, hapa mtoto aondoki.
Utaona ndio mshana.
Utaona, eti utaona.
Haya, wewe mama, wewe unapata tabu tu.
Kazini babako kazini.
Basi utakuja kupata pressure bure.
Na hata ni kwa pressure nafikiri.
Basi mimi naomba wewe tulia. Wewe mwache.
Hapa ondoki mwanangu, hapa utoki.
Wewe usiwe mwache.
Utoki.
Basi mimi naomba tulie. Unajua mimi sipendi kuona wewe ukipata tabu.
Kazini. Mwanaume kila siku kwa nini?
Basi wewe basi tulia mamangu, mimi naomba tuende ndani.
Aende bwana. Umechoka.
Shoga yangu hizi nyanya ni mbichi. Sema tusiache shamba hii. Watu wa mtaa huo kama
Wewe tena. Mbona unanitisha, kwani kuna nini? Sasa ukaona lie na unaona nichanganya mimi. Kwani kuna nini huko nilikotoka?
Chuma, mke wako.
Sasa mke wangu kafanya nini? Yaani wewe ukaona lie bwana ukaona nichanganya hadi mimi sasa.
Mke wako.
Hebu sikiliza basi. Acha kulia basi kwanza. Wewe acha kulia alafu niambie kwani kuna nini? Wewe ukaona lie bwana ukaona nichanganya mimi.
Chuma, tumetoka bado mtoto tukaenda kwa shamba ule. Ndio kwa shamba. Yeye anachuma nyanya kule chuma, mimi niko ndani. Ghafla nasikia kelele. Ile nageuka nyuma. Mtoto kachukua bonge la mtu ni mrefu, ile na manywele mengi mengi, yaani amemchukua hivi. Na mpaka namuona hivyo anamchukua mpaka anaondoka.
Hebu ngoja basi kwanza. Huyo mtu wenyewe ukimuona unamjua.
Namjua.
Na hiyo sehemu wewe ukiiona unaijua.
Naijua vizuri hiyo sehemu. Yaani hadi sehemu nakuonesha hapa.
Basi hiyo haina tatizo. Sasa nataka uwe mpole. Yaani wewe ukawa mpole. Na mimi ndo ninajua nini kufanya. Sasa wewe ukaona lie bwana ukaona nichanganya hadi mimi.
Atu jamani.
Sikia basi, ngoja. Mimi naomba kwanza tuende kwa mzee Majanga kwa sababu yule mimi ndo jembe langu. Yaani yule mimi ndo kila kitu. Acha kulia sasa. Yaani wewe ukaona liepo na kaona nichanganya hadi mimi sasa. Tulia basi. Kuwa mpole. Punguza pupa pupa. Hiyo unanielewa hiyo? Kiatu yuko twende. Usilie sasa. Wewe tulia tu.
Yaani afadhali nimefika hapa yani.
Vipi?
Yaani hapa nilipo unapoona yani nimechanganyikiwa. Yaani yule mke wangu yule wewe si unamjua yule. Yaani anachukuliwa kwa bondeni na kitu cha ajabu. Yaani hata sijui kitu gani.
Alikuwa na nani?
Alikuwa na huyu hapa huyu. Yaani huyu mimi nimekutana naye njiani hapo.
Alikuwa anafanya nini?
Yaani hawa walikuwa wameenda kuchuma mboga kwenye ile shamba la bondeni kule. Wewe si unamjua kule.
Ndio.
Sasa bahati mbaya au bahati nzuri ametokea mtu asieleweka ndo kanichukua.
Huyu kamwacha.
Yaani huyu alikawa mbali akakimbia. Ndo alimanusura yake huyu.
Sasa tufanyeje?
Mimi sielewi yani. Yaani ndo maana nimekuja kwako.
Tuna bahati. Hapo nilikuwa naingia kwenye ubanda.
Yaani mimi naomba unisaidie tu kwa sababu hakuna msaada mwingine wowote zaidi ya wewe yani.
Yaani swala hata ama ya kwenda tena kwenye pombe imekufa. Hapa inabidi tuingie moja kwa moja front. Tumtafute mpaka tumpate. Vinginevyo hakuna. Itakaposhindikana hapo, basi tutafuta njia nyingine mbadala.
Basi mimi nilikuwa naomba twende kwa mzee kwanza mule, twende tukamchukue naye twende wote.
Atakubali yule?
Inabidi tujaribu tu.
Ah, twende.
Hivi baba wewe una akili kweli? Yaani mtu anakuja unaona kabisa analia, anakwambia mtoto wa watu huko kapata matatizo, lakini wewe unakaa unazingua. Mbona unatuleta mambo ya ajabu hivyo?
Ah, jamani, mwacheni. Labda ana sababu zake nyingine. Si twendeni.
Kama yeye hataki tuendelee bwana.
Sio, mbona ngoja ni kwanza. Hiyo mnaongea sana. Kitu kidogo kidogo jamani hivyo. Hata ikwenda sasa mimi nimekubali. Twendeni mfanye roho zenu. Ah, twendeni. Twendeni.
Hayo si maneno.
Ah. Kitu kidogo jamani. Twendeni. Ah. Sio tukamtafuta huyo. Yaani swala sio wote.
Sawa sawa.
Sana tena sana. Tuko pamoja kabisa jamani.
Haya haya. Huyu vipi huyu? Nifika sepa. Bora kweli. Kumbe kubwa jinga ile. Ndio nini? Hatoshi mafaa kumfala mfala mwenyewe.
Mimi nilikwambia huyo anazingua. Yaani ndio maana tangu ndani kule nikawa namwambia ukweli.
Na ili zoba zoba asha. Ndio katika mazoba ili zoba. Wewe kisasi kurudi kwako ndio iwe hivi. Ndio usijali.
Yaani kiukweli mpaka sasa. Yaani mimi najiona nimechoka tu. Yaani najiona matatizo tu mpaka hapa yani.
Msingi Mungu. Yaani hapo.
Alafu
Tena naona kama vile ya safari ya Mtwara.
wanawake nao wanazingua. Yaani tumekubaliana vizuri pale. Wewe pita huko na sisi tupite huko tuje kukutana mbele. Mpaka muda huu hapajatokea. Sema kuna kitu kimoja. Yaani unajua mimi naona kana naota vile. Lakini nashindwa kuelewa. Unajua mimi kule tulipokaa tumeenda kule. Mimi si nikaa nimepita kwa chini kule. Yaani nisikudanganye, yaani huo ukweli kabisa. Nimemuona vile vile. Yaani kama Zaolo vile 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 yani.
Ah.
Yaani Zaolo yule yule mimi nakwambia kavaa kipenzi, alafu juu kavaa shati la kitenge kitenge.
Safari usikimbilie.
Anipotea. Yaani mimi nilimkimbilia hata aliponipotea potea sielewi.
Kwa hiyo
Yaani hata sielewi. Mimi naona nimechanganyikiwa tu.
wewe twende tena.
Turudi kule kwanza tukamwambie mzee naye.
Yule mzee tukubali yule. Kama yule mtu wa mzengo yule. Mtu wa mjinge.
Sasa wewe unafikiri tutafanya vipi?
Labda twende bwana tukamsikilize. Kama atakubali tutakuwa naye turudi tena huko.
Basi twende tukajaribu tena kwa mara nyingine.
Angalia.
Twende tukaongee naye mzee. Yaani kana hajaelewa. Basi hapo tena atakuwa elewi mpaka anakufa. Twende tukamsikilize mzee, alafu pia twende huko huko, naweza tukamkuta huko le msichana au vipi? Basi twende. Yaani unachoka sana hata kutembea ndio uweze. Acha kudepela wewe.
Hivi wewe Chuma. Hao maneno unazungumza una ya ukweli ndio unaropoka. Maana ndani siku mko mtoto anaropoka ropoka sana kila jambo ni unajua wewe.
Yaani mimi nina akili zangu timamu unajua. Mimi sio chizi. Yaani ninamuona kwa macho yangu mawili. Alafu wewe unakaa unasema mimi naongopa. Yaani pale nyinyi mlipokaa mnapita kwa njia ya juu kule. Mimi si nikaa nimepita kule kwa bondeni. Yaani nikamuona tena kanjuruka kanjuruka kipenzi. Alafu kavaa shati la kitenge kitenge.
Ehe, Chuma. Huyo unamzungumzia hapo ndio huyo amchukua Datu. Mtu mrefu ana manyoya yamechafuka chafuka hivi kabisa. Mimi nimeona kwa macho yangu anamchukua Datu yani.
Unaona sasa?
Huyo ndio amchukua Datu.
Unaona? Huyo anazingua. Mimi ninamuona.
Mrefu kabisa nikachafuka na mirasi yake mikubwa mikubwa hivi.
Unaona?
Kumbe ilikuwa watu wanazuga, kafa na maji, kafa na maji. Sasa wewe unaona nani?
Hawa wazinguaji hawa.
Twende msituni.
Naomba niwe jamani, naomba msikilize mimi ninavyojua mimi yani.
Ndio.
Mtoto wangu Zahoro amekufa maji. Basi.
Na walimuona huyu nani?
Baba ungue, baba uinue. Yule anaonekana kuwa ni Zaolo kabisa, yule Zaolo kabisa namjua kwa macho yangu nimemuona mimi Zaolo. Namjua kabisa baba wewe unasema huo.
Wewe! Naomba nisikilize. Nasema mtoto wangu Zahoro amekufa maji, si vinginevyo.
Yaani sisi hatuwezi kukuelewa bwana. Yaani sisi mpaka tumuone Zaolo hapa anaingia.
Nasemaje? Kazi hii moja. Twende msituni.
Tumtafute mpaka tumpate. Yaani kila rahisi tu.
Huyu ana lake jambo huyu. Huyu ana lake jambo.
Kitu kidogo kidogo sasa hivi.
Msisili! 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 Hebu amka Msisili, hebu amka mzako mambo magumu kule.
Hebu amka rafiki yangu, mambo kule sio mabaya kule. Bwana sema siala bwana, mimi kusharibikiwa kule, amka bwana Msisili. Hebu amka bwana wewe. Usingizi gani unanifanyia bwana wewe? Usingizi gani sana wewe? Wewe Msisili. Bwana Msisili. Ndugu yangu, msa kule mambo kule sio mazuri, mambo yasharibika kule ndugu yangu. Hebu amka ufanye mambo yaende vizuri. Shafariki huyu. Mungu wangu. Msisili. Ninafanyaje mimi? Neno kunisaidia, wewe ndio mwokozi wangu. Kule mambo yashaharibika. Nikija hapo unanisaidia leo umeshafariki. Mungu wangu. Hili janga nitaliokoaje mimi? Nitafanyaje mimi kuhusu mambo na matatizo yaliyotokezea? Na ile tufa mimi na wewe. Ukishakufa hapo kaikuta askari hapo itakuwa balaa langu. Maita ina rafiki. Jamani, ni kwamba haya yote yanayotokea mimi ndio nilosababisha.
Kalunde. Nina mtoto yuko wapi jamani? Piga simu yako, simu upo inaita tu ipokelewi. Eh?
Kwani vipi?
Sio kwa ni vipi? Mbona mnataka kuniona pressure mtoto wa kike? Unataka nife mimi kwa ajili yako? Kwani lakini Kalunde?
Kwa nini? Kwa nini ufe?
Yaani leo nimekuona mwenyewe kwa macho yangu. Umekaa unazungumza na mwanangu Zahoro, yaani ukaji mlokaa unaonyesha dhahiri kwamba yule mpenzi wako. Yaani kabisa. Kwa nini lakini wakati unajua Zahoro ni mtoto wangu mimi?
Sikiliza mzee nikwambie. Zaoro mpenzi wangu, tena mpenzi wangu siku nyingi na nampenda sana. Alafu kijana mwenzangu. Na kushangaa unajiingiza ingiza tu. Kitu gani?
Eh?
Eh.
Kwa hiyo mimi na mwanangu Zahoro wote tunachanganya. Eh?
Sikiliza nikwambie, naomba uniache na Zaoro wangu niishi kwa amani. Na wewe uendelee na mke wako. Maana nikiwa na wewe mzee sina hata raha, sina hata amani. Kwa nini?
Ah. Kwa sasa ile misaada nakupa ushachoka eh? Niache kusaidia au sio? Misaada yangu kwa kwako tako au sio? Asante, nashukuru sana. Sawa. Endelea na Zahoro. Si msaada ushachoka kwangu? Inatosha. Nashukuru sana, asante.
Sikiliza mzee wangu.
Nini tena? Usitaki msaada yangu tena?
Sikiliza nikwambie, ina maana wewe hata katika mazungumzo hata masiara babangu. Eh?
Msaada gani wakati mna
Sikiliza nikwambie. Mimi sada yako bado naitaka na ndio maana niko pamoja na wewe. Mm?
Sio kimapenzi. Unacheka nini? Sio kimapenzi.
Ningekuwa na wewe sasa jamani.
Kwa hivyo bado unanipenda. Sio unataka kuniumiza roho. Napenda. Zauro. Mimi mwanangu mpaka saizi leo umelala vile una matatizo. Unaumwa?
Hapana, nimepumzika tu.
Eh? Maana kawaida hiyo, pumzika mpaka saizi baba.
Kuna nini?
Unajua Zauro mwanangu, mimi kuna jambo nataka nikwambia, nilisikia huko mtaani naumia sana. Kwamba wewe una mahusiano na yule binti ambaye amefiwa na wazazi wake yule. Kale kabindi kope kope kale kirefu refu hivi.
Kalunde.
Ehe, huyo Kalunde huyo. Yule binti mwanangu hakufai, achana naye.
Niachane naye? Baba yule mimi ni mchumba wangu muda mrefu. Na kama mambo yataenda vizuri, natarajia ndio awe mke wangu.
Eh? Sina mtoto. Mtoto tena basi. Sina mtoto. Yule mtoto anaumwa yule na ukimwi. Watu wote wanajua kama ana ukimwi. Ndio maana mwanangu peke yake. Yule mwanangu atakuoa. Ah! Mwanangu umekufa. Umekufa. Mwanangu umekufa. Umekufa yule ana ukimwi, yule hakufai.
Hizo taarifa mimi mbona ndio kwanza nazisikia kwako? Sijawahi kusikia kitu kama hicho.
Sasa sikiza mwanangu. Mimi kama uniamini, nitamwambia mamako ndo akwambie utaelewa. Maisha uniamini kama mwongo. Tunabishana mimi na wewe. Nitamwambia mamako. Na wewe usikie, sio sikia mkuu. Ataona makuu atavunjika guu. Yule hakufai na ukimwi muache, utakufa. Umenisikia hiyo? Mimi naondoka zangu. Mimi nataka tuendelee kwanza. Nataka hebu tuanze tena. Anza tena, anza. Hebu bwana. Unajua umekuja kufurahi, naomba hebu tena cheke nini?
We cheketu cheketu we.
Cheke cheke tu mana, cheke cheke tu, cheke tu mana, cheke cheke tu.
Cheketu cheketu.
Cheke tu, mana, cheke tu acha.
Karibu sana mwana.
Ndugu yangu asante.
Karibu kimvulini bibi.
Nasema hivi ndugu yangu, hapa panatosha. Hapa panatosha.
Ah, tukakae kimvulini.
Nasema hivi, kwani nimekuja mwavuli nimesema kuja najua na kunajua.
Sawa.
Palipokaa baada ya kuona wewe ndio kivuli mwavuli wangu.
Ha?
Haswa.
Ha, kulikoni?
Si ndugu yangu na jambo la
Jambo gani tena ndugu yangu?
Sio mkumbuka kale unakuja kale kabinti kale kofiwa na wazazi wake. Ah. Kale kabinti ke baba kabaki kope kope kizuri zuri chupo chupo hivi.
Kale Kalundewa.
Kalunde. Ehe.
Amefanyaje?
Kusema kweli Msisili
Amekuwa mwendazimu? Ha? Amekuwa mwendazimu? Wewe mwendazimu? Wewe mwendazimu?
ananichanganya mimi, nakwambia Kalunde, akili yangu haiko sawa. Nampenda yule binti nafsi yangu.
Kolongo. Hakuchanganya akili mtoto mdogo kama yule.
Eh?
Si kama mwanao kale.
Unasema kama mwanangu, lakini sio mwanangu. Mwana huna lile mikumumiago. Sasa mtoto anafanya mapenzi na mwanangu Zahoro. Mimi inaniuma sana. Kwani wanazoka kwa wale na mimi?
Kwa hiyo
Marhaba. Nachotaka mimi sasa yule mtoto umwambie kwamba achana na Zahoro, kwa sababu Zahoro mwambie ana matatizo makubwa, umwache akufaa yule. Sasa utapovuka mahali pale mtoto atamwacha Zahoro, atakuja kwangu mimi. Mimi nitaji nafasi.
hiyo mbinu nzuri. Kolongo. Ah, mbinu nzuri sana. Hiyo mbinu nzuri, mimi nitakwenda kumuona ule mtoto Zahoro, nimweleze mwanzo mpaka mwisho. Maneno ya mtu mkubwa haya kauki, atanielewa.
Ndio, unasema hiyo? Ni kweli.
Umenielewa? Na kama mbinu hiyo tukifeli, sio wakubwa, hatushindi mbinu. Ha? Basi niache nikajiandaa.
Utafanya mbinu mbadala.
Ah! Eh?
Nakuamini.
Niachie mimi.
Nimesema hivi ndio maana nimekuja hapa. Kwa sababu nimeumiza kichwa, nimetafakari kadhaa. Kwani nipate shida wakati wangu yupo? Leo ujumbe wangu ndio huo ndugu yangu.
Ndio maana tunapiga natandika, kumbe unakuja na shida. Haya bwana.
Haya tatu. Ah, bwana usifanye masiala ndugu yangu. Haya, haya.
Ah, mimi naenda kujiandaa.
Haya.
Sasa kwa katoto kadogo, si mwanao yule jamani. Kalunde, tupo hapa sehemu ya faragha. Nimeamua kutoka nyumbani kwangu usiku usiku kuja kwako kwa heshima ya wazazi wako, kwa heshima yako ninavyokupenda mwanangu. Nimekuja na neno hili, neno lenyewe si lingine, na kuomba achana na Zahoro. Zahoro mwanangu ana matatizo, kishapoteza wasichana hapa kibao hapa kwetu. Kumbuka mwanangu, wewe una baba, una mama, umekuwa yatima, una wazazi. Sasa wazazi wako tulobaki ndo sisi. Mimi nisingependa kukuona wewe unaingia kwenye matatizo au kuwafuata wazazi wako mwanangu. Sasa ombi langu kubwa, achana na Zahoro mwanangu, achana naye na kuomba chonde chonde. Zahoro ana matatizo, sijui umenisikia?
Sawa babangu, nimekuelewa. Lakini akili kichwani mwangu.
Kwa hiyo
Usiku mwema.
Kalunde, Kalunde.
Hivyo Zahoro. Hivi ndio kwamba mpaka unaelewe. Au mpaka usikie kuingia kitu kwamba mzee kasema kitu fulani. Nazungumza na wewe. Sema kwamba kama Kalunde achana nayo. Eh? Huyu mwanamke uko na kwa mwanamke hakufai, achana naye, hujaelewa, si ndio? Kalunde. Kalunde. Usuluhabu Kalunde kuna. Hivi nani akwambia katika dunia ndio utamsikia? Zaidi mimi baba yako. Naongea na wewe. Wewe Zahoro, Zahoro. Zahoro tena mwanamke nikwambia. Unaona tena kufanya dharau. Kwa nini hivi nisemeje mpaka unisikie? Nisemeje mpaka unisikie? Hivi nani akwambia katika dunia ndio utamsikia? Zaidi mimi baba yako. Utadharau eh? Naongea na wewe. Wewe Zahoro, Zahoro. Dharau hiyo. Hiyo dharau hiyo. Huyo atakuponza huyo. Huyo Kalunde atakumana kwamba Kalunde atakuponza nimekwambia. Kama unataka kusikia maneno ya baba yako.
Shauri yako. Sasa ukuta ndio yako mwenyewe. Si mimi wako nakwambia unielewi wewe bado uko naye tu, uko naye tu. Mimi nakwambieje? Kama kwamba mwanamke mwache. Ah.
So, hivi babako ana matatizo gani? Kwani anapenda kutunyima raha lakini?
Odi Msisili. Msisili.
Niko huku bwana.
Leo ngapi?
Niko huku bwana. Niko huku najipumzisha. Njoo huku bwana, niko huku wewe.
Haya, wewe. Kama huko. Mkubwa. Ah.
Ah, Kolongo.
Eh, baba.
Karibu karibu.
Asante.
Ah, karibu. Karibu. Karibu kae bwana. Bwana.
Haya, asante. Asante sana. Haya.
Haya bwana, vipi bwana?
Ah.
Mchana wote huu unajua kali, unakuja unamema. Kulikoni ndugu yangu?
Ndugu yangu yale yale.
Ah?
Yale yale, yule mtoto bado hajaachana kabisa, hawajaachana. Mnakuta bado kwa vile. Sasa ujinga bwana. Unacheka sasa. Ah. Msima kwa jirani kwako maana.
Kolongo bwana.
Ah, asante. Kwako sheria au sio?
Kwa hiyo
Mimi? Na ni kitu gani sasa?
bwana Kolongo. Kaa chini.
Sasa baada kuniuliza kitu gani unanicheka maana kitu dharau hizo.
Basi bwana, nimeacha kucheka. Kaa chini.
Ah, wewe nini bwana?
Kaa chini.
Wewe mimi nakwambia baada kunisaidia wewe unacheka kitu gani sasa?
Kwa hiyo
Mimi nashangaa. Au ile maagizo tu yangu hujamwambia maneno ya mtoto.
mimi bwana nimeenda mpaka nyumbani kwake.
Eh.
Nimemweleza moja moja.
Sasa mbona hajamwacha yuko naye mpaka leo?
Sasa kama bado anaendelea naye, mimi nitachokifanya kitu kimoja.
Ah, nakusikiliza.
Nitaenda tena kwa mara ya pili.
Mimi
Unaona eh?
sasa.
Nitaenda kwa mara ya pili, nitamweleza kama hivi nilivyomweleza mwanzo. Lakini mara ya kwanza nilivyomweleza, yule bwana hakuonyesha mshtuko.
Unaona sasa? Sasa tunafanyaje katika unasaidiaje?
Ewa. Hapo ndo napokupendea Kolongo.
Na ndio maana nimekuja kwako kwenu kuweza.
Cha kufanya wewe leo nenda. Kesho jioni njoo.
Kwa hiyo majibu mtako.
Ah bwana, unauliza shombo feli.
Wakati naiona kosa bahari pale.
Pata chombo.
Nakwambia njoo mkaka, nakwambia roho yangu. Mtoto nakwambia na mimi najua mke wangu simpendi kama ndio.
Ah, mimi nakupa hongera. Kitoto cheupe kinang'aa kama shaba. Mele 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 kinati.
Alafu awe mbali na mimi. Siwezekana wapi?
Utampata. Wewe nenda tu bwana wewe.
Kagamala ngamba.
Haya, mimi ngoja nijilaze kwanza.
Haya, haya, haya.
Haya haya.
Unajua mimi nafurahi kwa kuja. Unajua nimekutoa kusiri kwa sababu gani? Leo mwanangu umeniuma sana. Yaani sana nimechukia sana kusiri. Leo Zahoro nakwambia nimemfumania yule binti. Nimekuta Zahoro nakwambia Zoro kanitukana kama sio baba yake mimi. Kanitukana kanishambulia nakwambia mpaka hivi kama sina nguo. Sasa na wasiwasi. Anaweza kana kwamba mama yake yule. Na mama yake akijua kila kitu kitakuwa kimeharibika. Sasa leo mimi ndugu yangu na wazo jipya. Itakapokuwa potelea mbali, itakapokuwa na hiyo potelea mbali.
Wazo gani uliokuwa nalo ndugu yangu?
Potelea mbali.
Potea mbali vipi? Unamaanisha nini?
Vizuri sana. Mimi Zahoro mimi baba yake.
Sawa.
Unaona? Na mimi binti nampenda. Ili nishare binti kwa amani kwani wewe na starehe nayo tatu. Nasema hivi Zahoro lazima tumuue au wewe sio aondoke afe duniani hapa ili mimi na mimi nifurahi ndio mwanamke.
Unataka kuua mwanao?
Kwa hiyo hutaki kumuua sasa.
Sio hivyo. Sio hivyo.
Hapo ndo unakupa. Hapo ndo nakushangaa hapo.
Wewe si unataka ushauri kwangu?
Sawa, sawa.
Sasa nisikilize mimi kwanza nakoenda.
Na unafanyaje?
Ile damu sio maji umwage. Kazi yake yule ndogo sana.
Utafanyaje?
Kazi yake ndogo kabisa kabisa.
Ndio nakusikiliza ndugu yangu, utafanyaje?
Yule inatakiwa apeperushwe hapa kama upepo na karatasi. Kama karatasi na upepo chakala. Wewe sasa utakuwa huru, utatulia, unafanya mambo yako yanaenda.
Naona mawazo naikupa mimi.
Hilo zuri, hilo zuri.
Eh?
Hilo zuri. Nalikubali.
Sasa kama umeikubali, niachie.
Mimi nakuamini.
Nipe muda mchache utaona kazi yangu. Kwa heri bwana kama ndio.
Kwa hiyo chomo nitakuwa nacho mkononi, kitoto kenda
Mwenyewe unakilea.
Yale
Ala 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 aka.
tana.
Kwaheri bwana.
I love you, Msisi, I love you. Thank you. Mambo mazuri. Kitoto lazima kitoto mwanangu, kitoto kiraka. Kama kawaida.
Haya, nipeni kitunga changu lelo bandulile.
Kazi ya Mungu, na chango bana bandolele, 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 kazi ya Mungu, na kitunga chango bango bandolele, kazi ya Mungu, na chango kazi ya Mungu, na chango bana kazi ya Mungu, na chango bango bando, kazi ya Mungu, chango bando da kazi ya Mungu, na chango bango, kazi ya Mungu, na chango bango, kazi ya Mungu, na chango bango bando, kazi ya
Haya, nipeni kitunga changu lelo bandulile. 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 Haya, nipe changu lelo bandulile. Haya, nipeni kitunga changu lelo bandulile. Haya, nipeni kitunga changu lelo bandulile. Haya, nipeni kitunga changu lelo bandulile. Zoro! Zoro! Njoo! Njoo! Ona! Ona Zoro! Ona! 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 Ona Zoro huyo.
Umemwona?
Umemwona?
Unaona sana.
Haya, sasa nampeperusha.
Aondoke.
Tulia Zoro. Tulia. Tulia. Yo. Kile kifawiza ukongolofa mwali. Basi dilunga keza mwazi ubaraka upande na ukuu. Kweli! Kweli Zoro! Kweli! Nenda! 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 One! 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 Yo! Yo! Ameondoka. Kwa heri bwana, nimeshamaliza kazi. Sasa nenda kaangalia matokeo, utakuja niambia. Kwa heri, nenda.
Mimi
Vua nguo zangu ondoke. Nenda. Nenda bwana, nenda.
nikazoeka kwa kwa
Sasa ngoja kidogo tuage na kijinyimbo.
Ah, sawa.
Mimi nikisema nyuki, lo lo lo, nyuki, kengira ng'anda, kala wa nyuki.
Kengira mataka. Lo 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 lo.
Nyuki gwe, ndaija kala nyongo lo, kengira ng'anda ija kala wa lo lo, kengira ng'anda ija kala.
Kengira mataka. Lo lo lo. Kengira mataka. Lo lo lo. Kengira mataka.
Kweli bwana, kweli. Bwana utavaa mpaka viatu tayari.
Bwana.
Bwana mkorofi sana. Umeweka vizuri.
Nimeweka vizuri.
Umeweka vizuri eh?
Sawa.
Sasa bwana, mimi nakupa maagizo
Sawa.
kwamba usikae tena mpaka mwaka unakwisha. Mwaka tu ukisha unakuja hapa tunaongeza nguvu. Yaani ukikaa tu mpaka mwaka ukisha, nguvu ikisha hiyo, basi lolote linaweza likatokea. Umenielewa bwana?
Mimi nimekuelewa, nimekufahamu na nimekusikia. Yote matatu masharti wangu. Nitafanya kazi kwa sababu nina mahitaji. Kwa hiyo mahitaji ili yaende lazima nifuate masharti.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kabla ya mwaka nije hapa. Kabla ya mwaka.
Tunakuja.
Bado kitoto niwe. Sasa nifanye kwa malengo.
Naona bwana.
Kimoja kile.
Bwana mimi sikuchora.
Najua.
Unaona nani?
Najua.
Eh? Haya bwana. Una matata sana.
Haya bwana, asante.
Haya bwana, haya. Kolongo bwana.
Msisili. Hongera sana. Hongera kaka.
Vipi?
Ah!
Mambo mazuri ndugu yangu. Nimefanikiwa.
Vipi?
Makusudio yangu, matakwa yangu yamekuwa vile nilivyotaka vile vile.
Kuhusu nini tena bwana Kolongo?
Ah, bwana ulichomfanyia kile pale kuhusu kumuondoa yule mtoto. Tayari.
Eh?
Eh.
Weka kwambia nani?
Mzisiri, wewe unapolala usiku asubuhi uamki.
Naamka.
Hasa yeye alivyoingia kulala juzi usiku. Jana hakuonekana, siku ya pili yake, siku ya tatu yake, mpaka sasa namuuliza mama Chuma, haya, mama Chuma, Zahoro yuko wapi? Maana sijamwona toka asubuhi mwanangu hapa. Ah, ninashangaa baba Zahoro. Yaani baba Zahoro sio kaida mpaka sasa ile siku ya tatu haonekani hapa nyumbani, sio kaenda wapi, hakuaga na mlango umefungwa. Nikaona tayari mambo yashakuwa. Nikasema mambo yashakuwa, mambo yashajibu.
Kimejibu.
Nikasema sasa nende nikamwambie ndugu yangu, hongera baba.
Asante sana.
Unatisha Msisili wa Msisili, wewe gwiji, wewe sio gwiji. Yaani wewe una majina yako na majina ambayo matakatifu. Wewe gwiji, Msisili wa Msisili, wewe chuma. Wewe kama ni mchezaji, kama timu ya mpira, kama mwalimu wa timu kule Ulaya wewe, basi wewe Chelsea anayopanga na kupangua Jose Mourinho.
Mwalimu.
Timu imekomaa ile tunaangalia mchezo mbia hapana bana. Tayari kaondoka pale juu.
Sasa unasikia bwana Kolongo, mimi bwana nishamaliza.
Ndio.
Nishamaliza kazi, huyo hawezi kurudi tena. Sasa kwa raha zako.
Na mimi nakwambia mimi kaka. Wewe gwiji.
Usinivulie kofia.
Kwa alofanya hayo, nina haki kuvulia kofia ndugu yangu.
Eh?
Nina haki kuvua kofia kwako baba. Wewe.
Eh?
Wewe kidume.
Mourinho.
Mourinho, Jose Mourinho. Timu naangalia hapa na inapiga information ni kitu.
Kitu. Kolongo bwana. Asante bwana.
Ndio.
Mimi bwana nasema sasa kwa raha zako. Wewe kaa huru, fanya mambo yako, hakuna chochote. Shamaliza.
Mimi najua na ndio nasema hivi ndugu yangu, hongera, hongera. Sasa bana, mimi nasema shukrani sana. Na nimesema hapa nilichokuwa nacho ndugu yangu lazima nikampa na yeye hiki furaha yangu iliyokuwa katika nafsi yangu.
Sawa.
Umeona bwana? Wewe nizipete ndugu vipi ndugu yangu?
Ah, wewe lete tu.
Sasa nizipete.
Wewe lete. Asante bwana, nashukuru.
Yaani kaka. Tena hapo nakwenda nakuja na sole kaka hela jamani. Mbona ndogo jamani?
Hapana.
Mbona ndogo jamani? Sasa lakini ndugu yangu basi.
Inatosha. Inatosha kwa raha zako sasa.
Mtoto sasa hivi niko nacho.
Basi unapokuwa na matatizo mengine kama hayo usikose kuniomba. Na hicho kimwali hicho ukiona macho walu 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 kama vile unavyomwona paka. Nyau nyau. Kwa raha zako.
Kitu cha kwa
Ala. Aka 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 aka. Haya bwana. Kwa raha zako.
Asante. Asante.
Ah. Ama kweli. Basi tegemea ufanye mambo mjinga ufanye. Wewe kweli babu jinga.
Yaani ina maana kumbe kila siku kinatokea kwa sababu yako wewe. Kila siku tunakaa tunasikia vishindo tu. Kumbe wewe ndio umesababisha. Alafu umekaa kimya. Ukawa unajifanya kama hujui vile. Kumbe wewe ndio msababishaji.
Akili yako haina akili. No. Kubwa zima. Unachangia na kuua mwanao. Ujike mwanamke. Wewe nani akili? Wewe vipi? Anapopita mwanao na unapita hapo hapo. Wewe ndio mkali zaidi kidume au bicho eh? Kumbe dafu tu hiyo. Hamna lolote. Tunapolea dafu unanukuta maji. Wewe koroma. Wewe unapeperusha mwanao. Kumbe unaweza ukatembea na mwanao kumzaa wewe.
Unalia nini unafiki huo? Huo unafiki huo unafiki. Mponyeshe. Nimetupu kweli. Ovyo. Unamwangalia nani? Tazama huko bwana. Unachota kulia wewe. Mnafiki kubwa. Wewe mwangalie mwanamke. Kama mnyama. Ukiuliza korongo. Unakuwa kuna mayai. Peleka ujinga huo.
Kweli umeweza kumfanya hivi shemeji?
Afadhali ilikuwa makamu yake.
Lakini kumbe huna lolote. Kila siku tunakaa tunaona kishindo. Kumbe wewe ndio umesababisha. Alafu umekaa kimya. Ukawa unajifanya kama hujui vile. Kumbe wewe ndio msababishaji. Yaani unatukosea sana. Unatukosea yani. Leo hii angalia, mama yuko wapi? Mama yupo yote kwa sababu yako wewe. Mwangalie huyu naye jinsi ulivyofanya. Yaani umefanya familia imepata matatizo yote kwa sababu yako wewe. Kwa nini unakuwa hivyo baba?
Nafiki huo. Hapa nalia. Hakuna lolote wewe. Nenda zako. Nini? Na kwikwi. Na kwikwi. Akusamehe nani? Akusamehe nani? Wewe fanya makusudi utegemea kuomba msamaha. Yaani fanya makusudi utegemea kuomba msamaha. Nafiki huyo.
Yaani mimi siwezi kukusamehe. Yaani mimi ninachokitaka umponeshe huyo. Yaani kama wewe kweli unataka suluhu umponeshe huyo. La sivyo hapa hapaeleweki.
Nakusikiliza nani? Saidie. Saidie, saidie nani? Mzio nani?
Majanga mimi hapa anafanya Msisili
Mnafiki mkubwa wewe. Ah, wapi?
Msisili na Msisili anafanya
Sasa kama kafanya mzee msikio unaomba msamaha nini?
Msisili arudishe
Nakwambiaje? Wewe kwani uombe msamaha? Sasa mambo kama msiri.
Msisili anajua baba mwambie tena
Sasa wewe unafanyaje? Wewe ukawa unasema hivyo unakuwa unakosea. Kwa sababu wewe ndio umesababisha yote haya.
Msisili
Sasa huyo mzee mwenyewe unasema yuko wapi?
Wewe mnafiki wewe.
Msisili sio mimi Msisili.
Na kila mara mchawi ndio mwepesi kwa kulia. Wazima ovyo. Saidie. Unajua kunyonga. Saidie nani? Saidie nani? Saidie nani? Na kela wewe.
Sasa
Cha kufanya mponyeshe. Uwezi. Unajua kuwa bahati ni ndogo. Bahati ni ndogo. Wewe mwenyewe kabla jua halijachomoza unakwenda kwenye mizimu, unaomba. Ukimaliza hapo, ukirudi kule uje umshike mwanao mkono juu ya kichwa, anapona. Sawa jamaa, kwa elimu.
Ah,